Visa vipya vya maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi ambavyo ni 4,000 vinadaiwa kuwa vya watu wa jinsia moja wanaofanya mapenzi katika kaunti ya Kilifi. Idadi hiyo kubwa sasa imepelekea kaunti ya Kilifi kurekodi jumla visa vipya 12,000 vya maambukizi ya ukimwi. Wengine walioorodheshwa katika visa hivi vipya ni watoto kati ya miaka 16 na 25. Zinazopelekea kuongezeka kwa visa hivyo.
MSM kwa watu wasiojua ni men having sex with men, eh? Hata wao wanafaa kutumia mipira na lubricants, wafanye protected sex. So utakuta mara nyingi ukiwa katika vikao vyao wao wanakuambia mara nyingine hatutumii. Mtu amekuja amekuita haraka haraka, twende tukafanye kazi, dakika 30 amesahau kubeba, hana mpira, hakubeba mpira, hakubeba lubricant. You know, without a lubricant unaumia, unakatika.
One way that we can reduce HIV infection is by limiting the number of births, because we've had cases where children are born of HIV. And if we have increased birth rate, that means there's possibility we are going to increase the number of children being born with HIV. And how can we reduce this? By integrating matters of family planning into the system.
Naam, taarifa ya kusikitisha sana, lakini tuna imani kwamba jitihada zitafanyika visa hivyo visiweze kujitokeza katika siku za usoni.